Yake. Kwa hiyo toka kuzaliwa kwake Bwana Mtume ni maajabu, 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 maajabu. Ikutoshe ilivyoonekana ule utukufu wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata alipofika mahala kupewa pesa ya biashara na Bwana Khadija binti Khuwailid. Bi Khadija yeye mwenyewe akamwambia Mtume, basi nakupa unifanyie biashara na nitakupa kijana wangu aitwaye Maisara akushindikize. Bwana Mtume amekwenda, anakwenda Bwana Mtume Sham, anafika njiani, anakaa kwenye mti ambao Bwana Mtume anakaa, ule mti ulikuwa umeelekea hivi kivuli chake. Baada ya Mtume kukaa, mti ukageuza kivuli ikamfunika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pembeni anapita padri an-Nasrani, Nasara arrahib, anapita anamtazama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa chini ya ule mti, anasogea mpaka pale, anamtazama kwenye macho yake Mtume, anaona macho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalivyozungukwa na wekundu mzuri, macho yaliyomemetuka. Anatazama umbo la Mtume, anakumbuka ndani ya Injili imeandikwa kwamba atakuja Mtume katika akhir zamani. Halafu analeta historia, mti ule una tarehe, hajawahi kupatikana mtu yoyote kukaa chini ya ule mti. Kila aliyekaa kwenye ule mti alikuwa ni mtume wa Mungu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kila aliyekaa kwenye ule mti ni mtume. Akamfuata, wewe mbona umekaa kwenye mti, umewezaje kuja kukaa? Sasa nimejikuta nimekaa tu. Halafu mbona wewe huoni kama kivuli saa hizi kinaelekea huku, lakini mbona muda huu kimerudi kukukinga wewe huoni? Sasa naona, basi fanya haraka sana. Anamwambia baba yake mdogo Mzee Abu Talib kwamba rudi na huyu mtoto Maka, fanya haraka, wakimuona watu hapa maadui watamuua, kwa sababu huyu ndio yule mtume aliyobashiriwa, atakuja mtume katika akhiru zaman. Mtume anarudishwa haraka wapi? Maka. Lakini ikutosha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari zake hizo za biashara alifika mahala, wakati anarudi ili apokelewe, sasa anakuja na misafara ya biashara. Bi Khadija yuko juu ya ghorofa lake, juu ya nyumba yake, anamtazama Mtume, anashangaa wingu linatembea na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jua kali kama mnavyojua jua la Mashariki ya Kati. Anashangaa Bi Khadija, mbona huyu kijana kila anapokwenda Mtume wingu liko juu yake linamkinga jua. Haya ni mambo yote watu wameyaona, Waarabu wa Maka, Makureishi wa Maka. Lakini ikutoshe sifa aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa na sifa katika mji wa Maka, akisifika kwamba ni Al-Amin As-Sadiq, mkweli mwaminifu. Hata watu wa Maka wote pesa zao wakiziweka kwa Bwana Mtume, vitu vyao wakiweka kwa Bwana Mtume. Yaani benki ya watu wa Maka alikuwa ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo muasisi wa mabenki duniani ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio mtu wa kwanza kuweka amana za watu. Hata watu wa Maka walipata tabu Mtume alipokuja baadaye kuambia yeye ni mtume. Hata wale waliopinga wakasema jamani, lakini huyu hana tabia ya kusema uongo. Sasa tarehe ya mtume yote ni ya ukweli. Ndipo hata alipofikisha miaka 35 ilipotokea Makureishi wanataka kujadili al-Kaaba, kuitengeneza upya ile al-Kaaba. Kaaba tukufu imetengenezwa mara nyingi, lakini mwaka wa 35 Nabii Muhammad akiwa umri wake miaka 35 hajapata utume. Waliamua kuijenga upya al-Kaaba. Wamejenga kwa pamoja, wakafika mahala sasa Hajarul Aswad, lile jiwe jeusi linataka kurudishwa mahala pake. Nani atakayelirejesha pale? Ibilisi wa ukabila akawaingia. Wakiweka Banu Hashim watakuwa ni wakubwa kuliko sisi, wakiweka Bani Lu'ay watakuwa ni wakubwa kuliko sisi, wakiweka Bani Murra watakuwa ni wakubwa kuliko. Hakuna hapa, ngumi tu. Wamebishana pale msikitini, mwisho wakaamua maamuzi kwamba jamani, sasa sisi tunaamua, mnauona mlango ule? Ndio. Atakayeingia sasa hivi kwenye ule mlango, maamuzi yake tuyakubali. Hata akisema wala watakayeweka ili jiwe sehemu yake ni kabila fulani, si tuwakubalie. Wakasema basi tukaeni hapa msikitini. Wakakaa. Wamekaa kidogo kwenye ule mlango, anatokea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote wakaibuka wakapiga kelele. Wakasema hadha al-amin as-sadiq, huyu ni mwaminifu mkweli, sote tunamridhia, kwa huyu hana mashaka, na alotoa rai hii kwamba tusubiri atakayetokea mlango ule, basi amesema kitu cha maana, tumruhusu.
Mtume Muhammad, angalia hikma aliyokuwa nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kafika akatoa kishali chake akakitandika chini, akachukua lile jiwe akaliweka juu ya kishali chake, akasema kila kabila linipe mtu mmoja. Kila kabila likatoa mtu mmoja, akashika kwenye pembe ya kishali, kabila fulani likashika pembe hii, kabila fulani likashika pembe hii. Akasema nyanyueni wote kwa pamoja, wote wakanyanyua. Walipofikisha pale juu, Mtume akalichukua lile jiwe biyadihi sharif, kwa mkono wake mtukufu akaliweka mahala pake. Hii inakuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maandalizi. Ndio maana huku nyuma kuna vitu mbalimbali vya uhakika kwamba huyu ni mtume wa Mungu, lakini hiyo haikuwatosha watu wa Maka, walimkataa na kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mungu anasema laqad anzalna ilaykum kitaba fihi dhikrukum, Mungu ameteremsha kwenu kitabu Qur'ani, ambacho kitabu kina utajo kwenu, ni kitukufu kwenu, ndani yake kimeeleza utukufu wenu nyinyi, na ndicho kinachowapeni utukufu. Afala taqilun, hamna akili nyie, hamwezi kutafakari nyie, hamwezi kukumbuka tarehe. Hata huyo alokuja na kitabu hicho ni nani mpaka mumpinge, mumkatae wazi wazi?